Nimekuwa nikiwaelezea sana kuhusu NIC Insurance kama mnakumbuka vizuri, sio?
Yeah.
Ndio.
Na ni of course ni wakongwe katika huduma za bima. Sasa leo nimemleta Kafiti Kafiti, jina lake la Kiafrika kweli kweli, Kafiti Kafiti, amefiti.
Na kafiti tena.
Ni meneja ukuzaji biashara, kwa Kiingereza tunasema ni Business Development Manager kutoka NIC Insurance makao makuu. Kafiti, karibu sana.
Asante sana Masudi.
Mambo vipi?
Mambo safi kabisa.
Mimi nimekuwa nikiwaelezea sana hapa wadau wasikilizaji wetu kuhusiana na NIC na namna ambavyo kuna zile huduma mnazokuwa mnazitoa, hasa mtu anapokuwa ameshapata labda amepata matatizo akiwa amekata bima kubwa.
Ndio.
Kuna swala la vitu vya ndani ambavyo anafidiwa ingawa amekata bima ya gari ya chombo chake cha moto, lakini pia anaweza kawa kaumia.
Ndio. Sawa kabisa.
Natamani kujua leo wadau wajue kwamba kuna kiwango, kuna ukomo ukiondoa gari, sababu gari najua atalipa kulingana na kiwango cha nini thamani ya gari yake, tulisema ni 3% anayokata, si ndio?
Thamani ya gari. Yeah.
Kwa hiyo pale 3.5, kwa hiyo pale inaeleweka, lakini kwenye swala la yeye mwenyewe kuhudumiwa hospitali, vitu vyake vya ndani kama labda kuna laptop sijui imefanya vitu vya namna hiyo, si ndio?
3.5. Ndio.
Kuna ukomo, maana mtu asije akasema akapoteza milioni 900.
Labda kwa kwanza Masudi, kwanza ni kushukuru Feti.
Karibu sana.
Kan.
Kama nilivyojitambulisha Mr. Khan, naitwa Kafiti Kafiti kutoka NIC.
Ndio.
Tunafahamu kwamba ukiongelea bima basi unaongelea NIC.
Ndio.
Umeongelea swala la ukongwe. Mwakani mwezi wa 10 tunatimiza miaka 60 ya kutoa huduma za bima.
Eh bwana.
Eh bwana.
Wewe unaweza ukaona sisi hatufanyii birthday, tushafikia ukomo wa birthday.
Birthday mwisho miaka mingapi?
Birthday bwana mwisho miaka 15. Sasa sisi na miaka 60.
Sio tufanye 55. Mwisho.
Ili uingie.
Kwa hiyo kuhusu swala lako ni kwamba NIC tuna bima tunaita BimaFlex au JIKAVE na NIC.
Bima Flex.
Ishi bila stress.
Ndio.
Umeongelea swala la wizi. Unaposema wizi wa vitu kwenye gari, tuna cha kwanza kwenye gari unaangalia gari lako lina thamani gani.
Okay.
Kiasi ambacho unacholipwa hakitaki kuzidi thamani ya gari lako.
Kwenye ile bima sasa ile comprehensive.
Bima comprehensive. Kwa mfano gari lako ni milioni 10 ya kwenye gari, redio, laptop tuna cover nyingine. Tuna cover nyingine ya laptop ambayo unaikatia bima separate.
Okay. Ni vingine. Kwa kumbe vitu vya ndani ni kwamba gari ikiwa imepata ajali kuna watu wanaweza wakachangamka wakachukua vitu mle ndani.
Simu yako Exactly. Hata kabla ya kupata ajali umepaki pale Kariakoo, watu wamepita na vitu vya ndani.
Okay.
Kwa hiyo sisi NIC tunakulipa.
Aha.
Ila tu gharama za malipo ya wizi wa hivyo vitu vya ndani katika gari isizidi thamani ya bei ya gari yako.
Kwenye
Kwa hiyo maana yake kama vitu vya ndani vinafikia milioni 10 na gari lako la milioni 10, of course tunajua haiwezekani.
Maana labda liibiwe gari lote.
Labda liibiwe gari lote.
Hivi bima inakava wizi wa gari lenyewe?
Bima, exactly. Bima, unaposema bima kubwa inayotolewa na NIC ina cover ajali, gari linapopata ajali, ina cover wizi, gari linapoibiwa, lakini kuna wakati mwingine gari linaweza likawaka moto. Kwa hiyo vile vile bima kubwa ina cover kila kitu, kila kitu.
Kila kitu inahusiana na gari.
Ile majanga yale, mafuriko, mtu umeanguka.
Tunalipa NIC.
Maana jana nimeona picha moja gari imechapatishwa.
Na nini?
Nimesema mti
Eh.
Hapa hapa.
mbele mpya lakini nyuma mpya lakini mbele sasa kuanzia kwa dereva pale.
Ah, mbele.
Yani haitoki pale. Sasa kama hana bima yule.
Sasa ikiwa light off, sisi NIC tunakulipa gari mpya kabisa.
Kwenye ugonjwa, yani I mean sio ugonjwa. Katika ile ajali huyu mtu ameumia kidogo. Pale mnamlipa, mnamtibia mpaka kiasi gani?
Sasa sisi ndo tunataka kuonyesha utofauti wa NIC.
Twende.
Kwa kawaida mtu anapopata gari, kwa mfano Bwana Masudi, una gari lako, unasafiri, ukapata ajali, labda uko na familia.
Siza kwa mfano. Siza Siza kaenda
Siza. Amekaa kiajali. Lakini usijali Bwana Siza, hapa NIC nipo, manake uko protected.
Kaa huko huko kwa Masudi.
Tunakulinda. Kwa hiyo endapo Bwana Siza au Masudi au Feti akipata ajali huko na familia, kwa hiyo sisi NIC tunalipa zile gharama za matibabu.
Anafeti mwingie huko. Okay.
Kwa hiyo kama mko sita, manake maximum ya gharama za matibabu tutalipa mpaka milioni 3. Ambapo kwa sheria za bima unapopata ajali nyie mlioko ndani matibabu Hamui covered.
Haihusu bima.
Lakini kupitia hii JIKAVE na NIC au hii BimaFlex, kwa hiyo mkipata ajali, gharama zile za matibabu zile za awali sisi tunalipa.
Kwa umetoa mfano wa mko sita, yani ni familia ya watu sita, unasema mpaka milioni 3, maana yake ni wastani wa mpaka 500,000 mtu mmoja.
6. Exactly. Exactly, mtu mmoja. Yeah.
Kama nimetibiwa kwa 200,000, change yangu napewa?
Sasa ndio utakuwa umeishia hapo, lakini maximum isizidi 500,000.
Wewe sio unashangaa nini? Twende kwenye wakati madai ya huyu mteja yanashughulikiwa. Nimesikia kuna mnampa huduma ya usafiri kipindi chote cha madai. Hii imekaa vipi? Anapewa gari, anapewa, anatakiwa, mnampa nini?
Sasa hii tunachokifanya, endapo gari lako limepata ajali, Bwana Masudi, gari liko gereji, unataka labda taxi sasa za kutoa nyumbani kwako, lazima ziendelee.
Kwa sababu lazima shughuli zako ziendelee.
Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunakulipa 50,000 kila siku.
Hata kama
Kila siku kwa siku zisizozidi 21.
ambazo nyinyi huku mnakuwa mmemalizana na mambo yangu.
Exactly. Tunaamini kwamba gereji ndani ya hizo siku itakuwa imemaliza kutengeneza gari lako.
Kwa sababu garage mnapeleka nyie.
Hapana.
Mimi.
Sisi NIC ndo uone utofauti wetu. Gereji unachagua mwenyewe upeleke wapi. Sisi hatukuchagulii gereji.
Kwa lazima. Okay.
Ili kwamba lengo ni kwamba Bwana Masudi, gari lako lisipotengenezwa vizuri, usitulaumu sisi bima.
Bwana, hiyo nzuri.
Okay.
Kwa hiyo lakini vile vile pamoja na kupeleka kuna ile gereji yako, bado NIC tunakulinda.
Pambane na fundi wako.
Kwa sababu yule gereji hatutampa malipo mpaka wewe ulizike na kusaini kwamba gari langu limetengenezwa na liko sahihi. Sisi ndo tunalipa.
Feti mimi nachukua hapa, nachukua calculator napiga hesabu 50,000
I say NIC
Mara 21.
mara 21, hapa ni njaa tu mwanzo
inatisha.
Mimi niko nataka kuuliza kitu kimoja, Kafiti.
mwisho.
Ndio.
Ngapi umepata?
Unajua benki unaweza ukiwa umekopa benki, unaweza ukaenda benki nyingine ukachukua ule mkopo.
Ndio. Ndio.
Ukiwa na insurance kwingine unaweza ukaenda.
Unaweza ukahama.
Maana I say
Mkopo kwenye insurance hakuna mkopo.
Hamaanishi mkopo.
mimi nimetolea mfano ule mkopo.
Amevutiwa na NIC. Yuko katika bima ya Masudi KP bima. Anataka, hajamaliza mwaka, anataka kuhama.
Nije NIC.
Anataka ahamie NIC.
Sasa kwa mujibu wa sheria bima huwa ni mwaka mmoja.
Kutoka KP Insurance.
Sasa lakini unakuta kwa mfano Bwana Masudi ulikata ile bima ndogo naita third party. Wale wazee wa risk.
Ndio.
Risk taker.
Tupo hapa.
Gari Bwana Masudi la gari la milioni 100 anakata third party 118,000.
Mwenyekiti wao huyu hapa.
Cha kufia.
Sasa kwa yule ambaye anataka sasa kubadilisha, sasa ulikuwa A unataka kurudi NIC, sasa sisi tunakupokea, lakini kule lazima usitishe, kwa sababu sasa hivi sheria za bima tunajua ni stickerless. Hakuna kubandika tena sticker kwenye kioo. Kwa hiyo unatakiwa umwambie bwana kule, bwana nitolee huku mimi narudi NIC. Kwa hiyo NIC tutakuingiza kama mteja mpya.
Kipi cha mwisho ambacho nataka kuambia wasikilizaji wetu tukuage?
Ninachotaka kuwaambia ni kwamba shirika la bima la NIC tuko vizuri na tunawahakikishia wateja wetu waje tuwahudumie, na madai yetu Bwana Masudi ukilinganisha na kwingine tunalipa ndani ya siku 7.
Bwana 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 bwana.
Ndani ya siku 7 tumesha kulipa.
Kafiti maneno hayo.
Hii ndio NIC. Unajua kazi tulionao ni kwanza mwaka huu kufikia vile viwango vya kimataifa, nikimaanisha ISO certified. Kwa hiyo tuko kwenye hatua za mwisho. Tunataka tutoke sasa Tanzania, twende Burundi, twende Kenya, twende South Africa, tukatoe huduma za bima.
Kwa sababu wenzetu wengine makampuni kutoka nje unajua yanakuja kufanya biashara hapa.
Yeah.
Kwa nini sisi tusitoke?
Kabisa.
Kafiti bana, tunakushukuru sana.
Asante sana.
Hilo la madai hiyo kulipwa ndani ya muda mfupi watu ndio wanalitafuta pia. Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakipata tabu sana.
Kabisa, kabisa.
Ni meneja ukuzaji biashara kutoka NIC Insurance. Najua NIC tumekuwa tukisikia tangu tuko wadogo, lakini wenyewe wanachosema ni kwamba wanaendelea kubadilika siku hadi siku.
Oh, long time.
Zamani ilikuwa issue za bima ilikuwa mtihani, lakini sasa hivi wanasema ndani ya muda mfupi sana unapata.
Ah, sana.
Kwa hiyo kwa mfano hii mnanipa 50,000 50,000 kwa siku. Kwa hiyo ndani ya siku 7 mkimalizana mimi milioni 50 inakatika.
Ndio. Exactly. Tumeweka maximum ni 21, lakini inaweza ikawa siku 3, siku 4.
Nikiongea na fundi gereji nikiwaambia endelee, endelee, endeleeni, endeleeni.
Sasa Bwana Masudi, kupitia hii JIKAVE na BimaFlex ni express.
Vuta vuta kidogo.
Okay.
Ni express. Kwa hiyo gari lako linatengenezwa kwa viwango.
Asante sana.
Lakini kwa kumalizia Bwana Masudi, sisi NIC sasa hivi tunapatikana, tunasema tuna NIC kiganjani. Kwa hiyo huna haja ya kuja ofisini. Kwa hiyo kupitia simu yako ya mkononi una download NIC mobile app.
Unafanyaje?
Ukidownload ile unaweza ukakata bima ya gari, unaweza ukakata bima ya nyumba kupitia simu yako ya mkononi bila kuja ofisini.
Oh, najua mliniambia kwamba tutakuja kuanza kuzungumzia nyumba pia tukimaliza issue ya vyombo vya moto.
Exactly.
Hii wewe umeipakua nani?
Bado.
Kwa hiyo pakua hiyo NIC mobile app.
Inaitwa NIC. Lazima uandike NIC mobile app.
Nenda kwenye Play Store au kwenye iOS, Android.
Kwa hiyo kote zipo.
Ah, yes, hii hapa hii.
Kote zipo. Kwa hiyo ukiingia pale utakuletea, ukitaka kukata gari yako, ndio insurance peke yake ambayo tuna hii app.
Kwa hiyo hii naweza nikafanya nikamalizana na huku bila ya
Kila kitu bila kuja ofisini.
Oh, mbona tena
Kwa hiyo huko nyumbani kwako weekend unafahamu kwamba au wakati wa holiday ofisi hazifunguliwi, sisi tunafanya kazi masaa 24.
Okay, au unaona traffic yule.
Asante sana. Mimi kuna siku
Unapaki mita chache kabla.
Unapaki, unakata bima.
nimeshawahi kukata bima kwa utaratibu.
Kacha kacha kacha.
Nilipita mara ya kwanza wakanidaka. Jana yake, juzi yake wakanidaka. Sikio jamaa akaniambia nilishamaliza. Kwa sababu je ni.
Aya.